Nyingine tena nyuma kamera akiwa Kashmiri TZA, na hapa tuko na manager mkali kabisa muziki ya Bakora Singeli Michano. Ehe, mambo kama wanamuda Badloso Toto Badi kama unyama ni mwingi.
Unyama mwingi. Kinyamwezi.
Nakubali sana.
Yeah.
Naona juzi tumezungumza tukampata dogo mwingine top 7 Sanjari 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 nipe msumari.
Yeah, Form 7. Sadali inaitwa.
Ani Sadali.
Yeah, Form 7 MC Travis Scott wa Singeli.
Hivi kwa nini hawa machalii, yani vijana vijana wadogo waga wanakukimbilia sana uweze kuwasimamia na vitu kama hivi?
Kwanza mara nyingi kile ambacho nakifanya, lakini pia historia zangu zina wanavyokutana nazo kwamba bwana brother ana shida lakini anasaidia pia, kuwa kama kweli una talent nini. Kwa hiyo wanaambiana ambiana, ndio hivyo unakuta wanakuja. Hata huyu Form 7 mtu aliyeniletea Paten, aliyoniletea Sergeant, ndo kaniletea pia Form 7 Rush Talent, yeah.
Okay, na ukiangalia upepo wa dogo 7 unauonaje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru pia mashabiki na wadau kwa ujumla, wamekuwa wakinisupport, wamenipa support kubwa kwa Form 7. Maendeleo yake sio mabaya, anaendelea vizuri na mapokezi ni mazuri.
Okay.
Yeah.
Mapokezi ni mazuri.
Mazuri, japokuwa kuna kitu kidogo kilitokea, kuna shida shida ilikuja, ndugu yangu, mdogo wangu Mr. LG Pablo. Yeah, kipindi dogo naenda naye vizuri, upepo wake unakuja, naona amekuja, sio anasema sijui ni msanii wangu kawaibia wimbo sijui nini, umeelewa sasa?
Yaani Pablo LG anasema kwamba msanii gani ameibiwa wimbo?
Anasema kwamba msanii wangu ule wimbo wake wa mapenzi kaiba, akamuibia sijui msanii wake kwa sababu mimi nilienda studio kwake.
Okay.
Ni kweli mimi nilienda studio kwa ajili ya kufanya kazi na nilienda na msanii mkubwa wa Bongo Flava kwa ajili ya kurekodi na Form 7 na tulirekodi wimbo mwingine. Na tulivyofika pale mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kulipa, kuna amount nilikuwa nayo, nilitaka LG afanye ile kazi, akaniambia mimi mwenyewe brother na msanii wangu wa Singeli.
Okay.
Kwa hiyo msanii wangu pia ndoto yake ilikuwa ni kukutana na wewe. Mimi nilikuwa tu hata usingekuja sasa hivi kuna muda ningekupigia. Kwa hiyo umekuja, naomba msanii mimi nikupe, wewe ufanye naye kazi na mimi hapa nitakurekodia, nitamrekodia msanii wako for free. Kweli akanitumia nyimbo za msanii wake ambazo tofauti na ile anayosema imeibiwa. Umeelewa? Sasa hata katika hali ya kawaida mimi nikamwambia Pablo, mimi naanzaje kuiba wimbo wa msanii wako kumpa msanii wangu wakati msanii mwenyewe pia umenipa? Kwa hiyo yani maana yake ni kama najibia kwenye mfuko huu naweka kwenye mfuko huu. Haiwezekani. Nikamwambia yani kuna vitu atakao viangalia, labda kama mmeamua tu mnataka trendi, mnatafuta kiki au nini, lakini sio wakati mzuri, kwa sababu mimi nilikuwa natamani nipeleke msanii wangu kwenye njia nzuri.
Okay.
Haipendezi anapoonekana Badloso kila siku ndo kuna matatizo tu, analalamika yani. No, kwa hiyo hivyo.
Navuta picha kwa sababu hata ngoma ya Divoice pamoja na Mzee wa Bwax Kuganda, kuna msanii ambaye pia unamsimamia akasema kwamba ile nyimbo ilikuwa ni ya kwake na ya kwake ilikuwa sema Singeli Minuno.
Yeah, Rush Talent. Yeah. Yeah.
Lakini sasa naona tena issue ikaenda ikaenda, mkasema mmeenda BASATA sijui nini, okay.
Yeah. Yeah.
Ikaishia hivyo kama ilivyoishia. Naona kama kukausha. Sasa hivi tena tunasikia tena LG naye anasema kwa nini inakuwa hivi Badloso kwa upande wako?
Yeah. Mimi nafikiri naweza nikasema wanasema mti unaopigwa mawe ndio mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mimi naamini kwa uwezo wangu wa mtazamo wa mziki, mimi huwa natazama vipaji halisia, vipaji hasa. Kwa hiyo karibia wasanii wote niliokuwa nao mimi wakali. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanakuwa, kuna wakati wanalazimika kuniingia hata kama kuna shida inakuwa tatizo. Kwa mfano Mzee wa Bwax na issue ya Rush Talent ni wimbo ambao sisi tulishatoa, hata Gigy Money aliongea nadhani mlisikia. Tulisha record before muda mrefu. Yaani unaona kabisa ni watu wanakufuata. Unaelewa, mimi sijawahi kumkorofisha mtu. Sijawahi kugombana na mtu. Sijawahi, mimi ni mtu peace, wewe unajua naishi vizuri. Hasa hata huyu LG alinicheck before mambo hayajaenda kwenye media na nikamwambia okay, kama ni hivyo don't worry, msanii wangu anaandika ngoma kila siku. Mimi naweza nikafanya kitu kimoja. Huo wimbo ambao unasema kuna hiyo si shida nini? Maana sio kuibiana, kwanza kuna kimelody kidogo tofautisha kusema mtu kaiba wimbo, kaiba melody nzima. Yaani kuna kitu kidogo kama kinataka kiwe sawa. Nikamwambia no matter msanii wangu wa kwake au sio wa kwake. Mimi kwa sababu sitaki matatizo, naweza nikamwambia msanii wangu kama nataka kuutoa huo wimbo, nikabadilisha hiyo melody ili kusiwe na nini? Kusiwe na shida. Unaelewa bwana. Lakini bado naona LG ana complain, wanaenda kwenye ma interview, wanaongea kuhusu sisi, wanalalamika, yani hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Pablo bwana, yani hicho ndio ambacho kimetokea. Mimi sioni kama kuna sababu ya sisi kugombana kwa sababu hiyo.
Unaelewa, ni sababu ndogo, yeye apambane na msanii wake kama anataka kupambana naye, na mimi napambana na msanii wangu, tufanye kazi, kazi ziongee.
Okay. Pablo.
Yeah.
Ah, no, LOG. Mr. LOG.
Yeah, tufanye kazi.
Ubishano kama mkubwa. Okay, Badloso, nadhani unaona kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea.
Yeah.
Okay, ni Dogo Sergeant ambaye ni dogo ulishawahi kumsimamia, lakini Mungu akamsaidia zaidi akaenda kwa Chino Wana Man Gang.
Yeah. Yeah.
So habari ambazo tulizonazo tokea jana usiku tunaona tunafuatilia ni kwamba Dogo Sergeant ameondoka kwa Chino. Sasa sijajua kwa upande wako wewe kama ushawahi kuwa meneja wake na nini, na the way unamjua jamaa the way alivyo dogo yule pambanaji na vitu kama hivyo. Labda tupitishe tu hapo Badloso.
Kwanza mimi hapo cha kuongezea au cha kusema kidogo, kwa sababu pia dogo katika maelezo yake kama tulivyoona amesema atazungumza, au sio? Watu wamsubiri, lakini pia Chino mdogo wangu, Sergeant mdogo wangu, wale wote ni familia zangu. Na kwa bahati nzuri sana wote tumekuwa tunawasiliana vile vile, umeelewa bwana? Kitu ambacho Chino amekifanya au anachokifanya the same nachokifanya mimi. Anasaidia watoto ambao wako kwenye maisha duni lakini wana talent, unaelewa? Kwa hiyo anafanya kitu kizuri na mimi mwenyewe nilikuwa napenda, japo asilimia pia wasanii walikuwa pale wamepita kwenye mikono yangu, mfano yule nani wamsema Sergeant, umeona tulikuwa nao familia Eno Plat, yule msanii alomtoa juzi amepita kwangu. Kwa hivyo ni kitu kizuri, mimi mwenyewe nilivyokuwa naona vile napenda kwamba anasaidia familia zetu za kimaskini zinanyanyuka. Missing understand zipo, kumanage msanii au kumiliki wasanii sio kitu rahisi sana. Wanaomiliki wasanii wanafahamu hizo changamoto ziko nyingi sana, so tunajitahidi mara nyingine zisije juu kwa ajili ya kuzuia labda mambo fulani fulani, lakini inapotokea kama hivyo inakuwa no way out, ndio ishatokea. Kwa hiyo tusikilize tuone wao wanaongea nini, lakini mimi kwa upande wangu napendaga sana vifanyike vitu ambavyo vinaleta maendeleo ya mziki na maendeleo ya wasanii kwa ujumla, lakini sio kugombana. Yeah.
Wewe unahisi wamegombana?
Sasa sijui, lakini sasa mtu anapokuambia sipo, kuna mambo mawili. Inawezekana kuna kumaliza mikataba, umeelewa, labda inaweza kuwa poa, lakini au kuna missing understand zinatokea, sisi ni binadamu. Wenyewe Waswahili wanakuambia vikombe vinagombana, itakuwa sisi bwana, vinagongana, itakuwa sisi binadamu, inatokea. Kwa hiyo tusikilize tuone. Nafikiri nyie mpo waandishi wa habari, ya mtawahoji, mtamhoji Sergeant, mtawahoji akina Chino, then mtajua nini kinaendelea.
Okay, mimi kitu ambacho nilikuwa najiuliza kwa sababu gani Badloso, mtu kama Chino ni mtu ambaye amejikita kwenye kukuza vipaji vya machalii wengi, okay?
Yeah, peace sana, yeah.
Lakini pia ile video ambayo tuliona Sergeant anaenda pale kwa Chino, alienda kwa unyenyekevu sana, mara magoti, mara nini, Chino msaidie huyu anaimba vizuri na nini. Sasa leo hii maneno machache tu bana, kuanzia leo mimi sipo Wana Man Gang. Labda kwa zile za ndani Badloso, mimi najua una taarifa nyingi sana. Umeona? Labda utuambie za ndani zinasemaje? Za ndani kabisa zile.
Mimi labda nachoweza kusema kwamba Chino, bila kujua ni what happened to them, lakini Chino alisaidia Sergeant kwa sababu pia wakati Chino amemchukua Sergeant alikuwa kwenye wakati mgumu, nyie mnajua, wakati ambao hauna hata comment moja nzuri, unaelewa, comment zote ni mbaya, unaelewa, comment zote za matusi. Lakini alitoka mbele Chino akaongea na Watanzania, jamani msimtukane tena, unaelewa, nipo naye hivi, na kweli Watanzania wakaelewa, wanamshabikia dogo, maisha yanaendelea. Hata mimi nimependa. Sasa hivyo vitu vingine hivyo kiukweli mimi sijui, kwa sababu moja, mimi nipo Sinza na International Gang, unanielewa, na wasanii wengi kama unavyoona Chino vile. Kwangu ukija kama kuna msiba, wasanii kibao tu. Na wasanii wengi na wasanii wangu sometimes wanaenda kwa Chino, umeelewa bwana, wana marafiki, wanawasiliana, unaelewa. Sijazipata hizo hata kujua kwamba bwana kuna matatizo au mimi naona tu wanaenda bwana tu kwa kule na Sergeant familia, naambia okay, nyinyi mnatakiwa kuishi tu wasanii, maisha yaendelee. Ya, lakini sijajua hapo ndani kuna shida gani. Ya, na kwa bahati mbaya sana sijaongea na Sergeant wala Chino leo. Umeelewa? Kwa hiyo sijajua hapo kuna shida gani sasa, lakini nafikiri tuwasubiri tuone. Yeah, tusubiri tuone.
Na unafikiri kwa nini watu wengi walikuwa wanamwataki Dogo Sergeant wakati anaenda kwa Chino?
Ili nadhani ni kwa sababu ya La, mambo sio mazuri kuwazungumzia, lakini kwa sababu yashapita tunaweza tukaongea kwa mtazamo.
Okay, okay. Yaani ni vizuri tuzungumze kwa sababu ya kuwaambia watu pia ambao pia walikuwa nao pia wameachwa nyuma kwamba bana, mbona BADLOSSO anasema kwamba watu walikuwa wanatoa maneno ambayo ya negative kwa Sergeant na nini. Sasa je, pengine alikuwa ni maneno gani na nini, na unafikiri labda ni kwa nini ilikuwa inafanyika hivyo? Nini kilisababisha hayo yote?
Pale kilichotokea ni kwamba ni kwa sababu Paten alikuwa tayari ameshaongea negativity kuhusiana na ule upande in general, japokuwa upande alioongea Paten ambao ulikuwa unamnyanyasa ulikuwa umedeal sana kwenye engo ya management, sio msanii. Lakini sasa mashabiki wao hawakuweza kudifferentiate kati ya msanii na management, wao walijumuisha wale wote. That's why unaona walikuwa wanamtukana sana Sergeant, kwa sababu kwenye uhalisia Sergeant hakuwa na shida, unanielewa? Hata Paten mwenyewe mshamsikia akizungumza kwamba dogo ana shida, alikuwa ana shida. Kwa hiyo shida ilikuwa upande wa management. Kwa hiyo nadhani kule ile dhana ya kwamba hawa miayusho walimzingua dogo, kwa hata kama akienda huku yani bado anamfitini, ilikuwepo hiyo. Unanielewa? Kwa sababu ya watu walikuwa wameibeba ile dhana hawa miayusho miayusho. Umeelewa? Ndio hivyo. Lakini mimi nilifurahi kuona kwamba Watanzania walipokuwa hapo sawa na kumpokea, kwa sababu yule ni mtoto mdogo na still alikuwa anahitaji msaada. Umeona, ile Watanzania kumsaidia mashabiki kwamba da poke tumsameheni, maisha yaendelee. Mimi nilipenda hiyo. Yeah.
Okay. Basi labda kumalizia tu BADLOSSO, sasa umetuambia pia huko kwenye kushoot na nini. Labda conclusion yako ni ipi sasa kwa hichi kinachoendelea baina ya Sergeant na Chino?
Mimi nafikiri tutasubiri tuone kitakachozungumziwa, lakini mimi mapendekezo ya moyo wangu, au sio? Mapendekezo ya moyo wangu, yani ningependa kuwaona waendelee kuishi kama ambavyo walianzisha maisha yao ya kuwa pamoja na kusaidiana, kwa sababu unaona mtu kama Chino alikuwa still hana shida yoyote, au sio? Yeye tayari ni star na magari na majumba na maneno, lakini anapokaa na kuwaza kwamba nataka kumsaidia mtu fulani, yani anakaa anamfikiria BADLOSSO ana shida, alafu anifate kule aninyanyue, wakati yeye ana shida yoyote. Hao watu ujue ni wachache sana. Watu hao wachache, watu kama Chino ni wachache, wakina sisi ni wachache. Kwa hiyo ingependeza zaidi hata kama labda ndo anaachana, tutasikiliza huko mbele, basi kama iwe kwa amani, labda bwana, nimemaliza mkataba wangu na brother nini, tunaachana, peace and love, maisha yanakuwa yanaendelea, kunakuwa kuna ile amani kwamba Chino anatoa blessing, fulani anatoa blessing, maisha ya dogo yanakuwa mazuri. Lakini ile kwa kugombana mimi si support hiyo. Yeah.
Okay.
Yeah, kama ikiwa kwa kugombana, hata mimi hata form 7 msanii wangu namwambia 7 yo, si tunafanya biashara mimi na wewe. Unaelewa? Ikitokea leo hata kaja mtu anasema bana nina hela nyingi nataka nikuchukue. Yaani usiwaze, njoo mezani. Come with idea, niambie bro, kuna mtu hapa anasema ana pesa, nitamwambia sikia. Unamwona U7 mpaka alipofika hapa nimefanya investment ya kiasi fulani, lakini nahitaji kujua labda future yake 1 2 3, tutatengeneza makubaliano ya mimi wewe na yeye.
Okay.
Kama bwana labda unamchukua labda Diamond, unamchukua form 7 po unamchukua. Labda mimi nitakuwa mnanipa 10% katika kila harakati zenu za muziki zinazoendelea. Mimi nakaa pembeni nachukua watoto wengine. Au bwana Diamond kaamua bwana BADLOSSO nakupa milioni 200 hiyo hapo, niachie msanii. Sasa kuna shida gani?
Okay.
Mimi napata hela na yeye anapata hela. Ila ubaya ukija kwamba form 7 umefika stage kubwa, mtu kaja unaondoka tu mazima, BADLOSSO tena afai. Hiyo ndio inakuwa noma.
Okay. Hivi una nini cha kuambia wale ambao wanasema kwamba unamkandamiza sana Dogo Paten? Wanasema BADLOSSO bana ni Paten amezidi kumkandamiza. Yaani huwezi kusikia BADLOSSO anamsifia Paten. Una nini cha kuambia?
Alafu wakisema siwezi kusikia, huwezi kusikia BADLOSSO anamsifia Paten, hiyo ni uongo. Umeelewa? Mimi namuongeleaga kwenye mazuri sana na si mkandamizi, na sijai, nadhani yale mambo tangu yaishe sijai kuonekana popote nikimzungumzia Paten kwenye ubaya, na kitu ambacho watu waamini. Mimi na Paten tunazungumza, tunakutana, tunazungumza na maisha yanaendelea.
Okay, mara ya mwisho kukutana na Paten ilikuwa lini?
Mara mwisho tulikuwa hoteli wote kwenye show, nadhani wiki mbili zilizopita.
Okay.
Tulikuwa hoteli moja, tumekaa tunakula pamoja, tunapiga story na nafikiri yeye alinitoa kwenye, I mean, yeye alikuwa kwenye hoteli nyingine, no. Alikuwa kwenye hoteli nyingine lakini alikuja kwenye hoteli yangu. Na alinitoa pale na gari yake, tukaenda somewhere kutembea kidogo, kula nini, then akanirudisha. Yeah.
Paten huyo sasa.
Yeah.
Aya.
I mean.
Jamani, jamani.
Yeah.
Kwa hiyo
Na ujue kama
kwa Paten sasa hivi ni mshikaji wako kindaki ndaki.
yani kuna ile kwamba kuna tofauti kati ya yani watu wenye ugomvi Na watu ambao wenye zile wanasema kuna vitu ambavyo watu hawavielewi, kwani kuna vitu kuwa na vitu ambavyo havieleweki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea kati ya mimi na Paten kwamba yeye aliaddress vitu vyake kwa upande wake na mimi niliaddress kwa upande wangu, ambavyo watu walihitaji kujua kwangu na walihitaji kujua kwake, ambapo sasa kwa upande mwingine watu waliviinclude kama tatizo, unanielewa?
Okay.
Kuna tofauti kati ya mtu ambaye ana tatizo na mtu mwenye matatizo na mtu hawaongei, hawakutani. Alafu kuna vitu ambavyo havieleweki, lakini watu wanatumia hiyo time kuvielewesha. Ni vitu kama hivyo ya.
Kwa ina maana sasa hivi sasa Dogo Sergeant yeye waga hamna ukaribu huo ukilinganisha na ukaribu ambao yani kati ya Dogo Sergeant na Dogo Paten kwa sasa hivi ni nani ambaye una ukaribu naye vizuri zaidi, mna chat mna nini eh?
Kwa bahati nzuri sana wote nimekutana nao kwa hiki kipindi. Sergeant tulikutana pia somewhere, muona kwenye shughuli fulani ya ndugu yetu, tulikaa tukaboa wote pamoja, mimi na yule hatunywa, tumekunywa majuisi sana. Nadhani niliposti, tumepiga sana mastori mengi. Familia zikikutana, tukikutana tunakumbuka hadi vitu vingi wakati mwingine kwamba da, unajua ile ilikuwa hivi, yani ilikuwa hivyo. Yeah, it was so nice.
Vipi comment kuhusiana na msanii wako mpya huyo Seven?
Yeah. Kumekuwa na comment nyingi tofauti tofauti kwamba wengine wewe ndo last born ya taifa, ulikuwa wapi?
Last born wa taifa kwa engo gani?
Yaani mashabiki wanavyo comment, wengine pateni wa kuchaji, wengine pateni wa kudownload, pateni wa bei rahisi, unaelewa?
Yaani nani Paten wa kudownload?
Form 7. Pateni wa kuchaji, wa kudownload, mwingine ukiagiza pateni mtandaoni ndio unampata huyu. Nafikiri hiyo imekuja pia kwa sababu ya Form 7 kuonekana kwenye video ya Moto Music inayoitwa Ubuyu ambao wamemshirikisha Paten, kwamba sehemu ya Paten anaimba Paten lakini anaonekana Form 7. Unanielewa, issue ndio ilikujia hapo na comment zimekuwa nyingi sana za engo hiyo. Ya, nadhani hiyo ndo sababu ya mashabiki kusema hivyo.
Yaani kwa hiyo ina maana kwamba ni unataka kusema kwamba ni Seven anachukua nafasi ya Dogo Paten kwa mashabiki?
Alifanya replacement kwenye video kwa sababu Paten hakuweza kuwepo kwenye video ya Moto Music kulingana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao wa Moto, unanielewa? Kwa hivyo mimi nikasema kwa sababu harakati zinatakiwa ziendelee, mimi nilimweka Paten kwenye wimbo wa Moto kipindi Paten hajulikani. Lengo langu ni kumsaidia Paten aonekane for that time. Wa Moto ametoka kwenye tour yao na Nasty C UK, nikamwambia naomba kwenye wimbo huu ambao nataka niutoe nimweke Paten ili tumsaidie kumpeleka, kwa sababu nilikuwa namuamini ni msanii mkali na nilikuwa najua akipata nafasi atafanya kitu kikubwa. Akakubali kufanya. Kwa bahati nzuri au mbaya, ilipofika wakati wa video, Paten alikuwa tayari kashakuwa mkubwa. Akawaambia kwamba mimi yani mpaka niongee na bosi wenu kwa sababu siwezi kufanya bila kujua nanufaika na nini. Unanielewa? Nikamwambia sio kitu kibaya, kama imekuwa hivyo ngoja tuweke mtu mwingine ili harakati zifanye ziendelee. Ndio nika mreplace Form 7, lakini ikiwa kama pia na yeye ni nafasi ambayo inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo nikamwambia Wamoto, nyie kuweni watu ambao mnasaidia kama ambavyo mlimsaidia huyu, na huyu Form 7 pia msaidieni, akikaa ataonekana. Watu wapo wengi, wangeweza kuweka watu wengine, lakini mimi kuambia kwamba akae Form 7 na kukubali nilishukuru. Kwa hiyo ndio ikaenda, ndio ikaleta hizo comment sasa kwamba huyu inakuwaje, huyu ndo last born wa taifa, maana umeelewa vitu kama hivyo. Yeah.
Asante sana Badloso.
Nashukuru sana.